Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Bwana, mimi nataka nipige story na Msafiri Zawose. Tuelekea kwenye kombe la dunia 2022, nataka tuzungumze kidogo. Najua Msafiri ni miongoni mwa wasanii ambao always watapatikana kule kwa kupitia nyimbo zao. Of course ni miongoni mwa Mtanzania pekee ambaye amechagua kuingia hapo na najua wengi mlikuwa mjui. Sasa mimi nataka tuzungumze zaidi ilikuwaje na akapataje connection, lakini kumbuka huyu ni mtoto halisi kabisa ya mzee Hukwe Zawose, of course miongoni mwa waasisi wa chuo cha sanaa pale Bagamoyo. Of course zamani Bagamoyo, sasa hivi tunaita Bagamoyo, lakini ni miongoni mwa wasanii wakali zaidi. Ana vitu vingi sana vya nje ya mipaka ya Tanzania ambavyo kaifanya, lakini watu wengine wengi tunakuwa hatujui. Leo nimekutana naye hapa bana, mimi najua mambo yatakuwa mengi sana. Mzee wangu ni aje?
Bana, ni poa kabisa.
Kwema?
Mimi niko sawa.
Mimi nataka tuanzie kwanza pale kwenye kombe la dunia. Msafiri kapata nafasi hapo, ilikuwaje na imeingia jingiaje hapo?
Yeah, kombe la dunia bwana, ile ngoma ilivyoingia actually 2017 nilirelease album moja inaitwa Uhamiaji ambayo ilikuwa katika mfumo wa electronic music. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza katika muziki wa Tanzania kwa katika electronic, especially traditional music au folk tunes, kuingia kwenye hizo modern style au modern beats, ilifanya vizuri sana katika kiulimwengu na ikapata review nyingi na ikawa blogged, ikawa iko kwenye magazine kubwa, iliandikwa sana. Kwa hiyo ilisambaa sana kwa kweli, ilinipa manufaa makubwa na nilipata tour nyingi sana Europe na America. Kwa hiyo pia niliweza kulink up na producers wengi, composers na bookers kibao, promoters wengi. Kwa hiyo ni kutoka hapo sasa, baadhi kwenye mtiririko wa watu nikutana na jamaa mmoja, sikuwahi kukutana naye toka nimezaliwa. Umeona bwana, yeye ni Poland whatever, anaishi Netherlands. Yeye pia ni producer. So katika ule mlolongo na ile charts ambayo nilikuwa nayo 2017 18 baada ya kutoka kwenye tour, kwa hiyo nikawa nafanya kazi na hawa jamaa ambao nilikuwa nao collaboration albums kibao ambao nimezifanya, na then sasa hii nyimbo ilipokuja kutokea kwamba huyu jamaa ni mmoja ni producers ambaye akasema bana, mimi nataka nifanye kazi na wewe. So kipindi cha corona kilinifanya nirudi nyumbani kidogo kukimbia Europe kwa sababu maisha kule kidogo yalikuwa tofauti, kulikuwa poa. So I've got my own studio at home, back home, sio ambao nafanya ambao na produce hizo kazi zote ambazo zimefanya vizuri na nazitengeneza mwenyewe katika aina ile ya muziki nilokuwepo. Kwa hiyo jamaa aliponitumia hizo kazi, kwa sababu nafanya kazi ile back and forth like Europe and Africa whatever, akanitumia sample za kwake, so na mimi nikawa na sample zangu nikazipiga nikarecord kwenye studio yangu. So nikaanza ku work out kwenye masuala ya harmony na melody kwa ajili ya kukara au kuikara ile sound ili iweze kuwa na maudhui tofauti, ionekane kwamba kuna Uafrika au Tanzania na Europe au whatever, western music au western sound. Kwa hiyo ile ngoma ilipokuja kutoka kwenye 20 ikawa ni kitu tofauti kidogo masikioni mwa watu jinsi ilivyokaa, kwa sababu it's like a club bang, unajua eh, afu inasukuma ina push, yani it's bonga track and it's nice harmony and melody, afu iko imepigwa vizuri sana. So tukaijaribu kuiupload kwa sababu pia aliomba ili iweze kusukuma albamu yake and such. Kwa nikaona so case help each other. Nikamsaidia mchizi, nikamwambia poa, tutengeneza version kadhaa, hii itasukuma kwenye EP yako na nini, haina shida. Kwa hiyo tukajaribu ku approach labels. So there's a certain way to approach the labels actually to pick up your song. Yeah, kwa hiyo tuka upload ile kitu na mchizi, tukajaribu ku approach labels. Labels nyingi zilikuwa interested baada ya kusikia ile sound, kwa sababu pia tayari ushasikia Uhamiaji na Uhamiaji na bang mpaka leo. Nakwambia ni kwamba inachapa vibaya sana, nakimbiza. Wakaona kwamba this guy na amefanya hii kitu, jamaa tunamwamini waga akopeshi huyu. Lebo tukajaribu kuchagua lebo gani na nguvu. Lebo kibao zijitokeza. Akasema hii hapa, let's make this label. Na nyimbo yenyewe ilikuwa moja tu. Lebo akaichukua, akajaribu kuiupload, akajaribu kushawishi, tukapata lebo nyingine ambayo ni kubwa zaidi ya hiyo, wakawapatia na kuwapatia sasa, kwa sababu lebo ambayo kubwa wamekawa wamependa ile track, wale jamaa wakisha upload wanawasikilizisha ma academy na nini na vitu kama hivyo. Ajapokuwa wanakuwa wanaiuza na what. Kwa hiyo wale jamaa ma academy wanapokaaga wale waga wanarushwa, wala huwezi kumwambia bana na track yangu isikilize, wao wanaamua wenyewe kwamba bwana hii nyimbo inafaa iende sehemu fulani, hii haifai, inafaa. Kwa hiyo walisikia, waliposikia wakasema tunaipenda hii nyimbo, wakaanza kuifuatilia, wakaongea na watu wa lebo, watu wa lebo wakasema yeah, hii nyimbo imefanya Msafiri Zawose, jamaa mmoja yuko Holland. Umeona bwana. Kwa hiyo sisi tukapata tu email, bwana nyimbo yetu tumeipenda, nataka tuishirikishe kwenye FIFA World Cup. Unaona bwana. Kwa hiyo lebo wakatucheki, tukaambia okay, tumia mikataba. Kwa hiyo mikataba ilikuwa inakuja kutoka EA ambayo ni ndio wasimamizi wa masuala yote ya michezo duniani. Kampuni ambayo ni Electronic Arts ambayo ndo wanatengeneza wana nani hiyo FIFA. Basi tukafanya nao kusikia ile nyimbo alipoiomba, pia wakaomba raw files kwamba tunataka hizo stems kwa ajili ya pia ku remix Sababu hata wenyewe pia ni wanamuziki wa kwenye hizo academy, wanajua what they need. Kwa hiyo ikafanywa remix ipasavyo vizuri sana, ika imekaa, kuna hii nyimbo inaendana kabisa na kombe la dunia. Akasema hii tunaitaka, tutachagua kuwa mojawapo ambayo itashiriki kwenye kombe la dunia, lakini pia tutachagua itakwenda kwenye games. Kwa hiyo tayari imeshaingia kwenye game na tayari imeshakamata, na hata ukiingia YouTube unaikuta, utaiona iko pale, imewekwa ile cover ya Mbappe. Umeona bwana. Kwa hiyo ukimwona bwana Mbappe pale amevimba nyuma, utaona jina limeandikwa Zawose, basi ujue ndio wenyewe hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio imeshachaguliwa na hiyo ndio namna ambavyo imeweza kufika pale na kuelekea kwenye kombe la dunia itasikika, na inshallah tuna imani kila kitu kitakuwa iko fresh, sisi tutakuwepo pale. Yeah. Na kila kitu ndio kipo katika masuala ya mafekeshe kuweka sawa. Sitaki kuzungumza kwa sasa hivi, nitamalizia uondo, lakini hivyo ndo namna ambavyo imedandiwa hiyo kitu iko pale.
Wasi imagine kama Tanzania ingefuzu kuelekea kwenye michuano ya kombe la dunia, alafu track ya mshikaji wetu ambaye anatokea Tanzania inapigwa pale, nchi inacheza, alafu ngoma inapigwa kutokea Tanzania, ingekuwa so blessing au vipi bana? Sema hapa tuwafikie pia blessing sana. Anaitwa Msafiri Zawose, ni miongoni mwa wasanii ambao always wanafanya vizuri sana. Mimi nataka tujue kitu kimoja cha mwisho ambacho maybe ufafanuzi wako unaweza kuwa mrefu zaidi. Wasanii wetu wanashindwa kutoboa vipi kufika huko mbele? Kwa sababu tunaona wengi wanatuambia wana tour za Europe, lakini hatuoni matarajio na matokeo mengi makubwa ambayo maybe tungeyapata.
Yeah, wasanii wengi kwanza unajua hawajiwasilishi, yani kwamba hawajielezee story yao. Yani wanampa mtu anaelezea, yani they are not representing, unajua eh? Wana represent watu wengine.
Hapo hapo before jiendelea. E bana, kutafuta biography ya msanii wa Tanzania huko kwenye Google utapata tabu sana, lakini once time ukiandika tu Msafiri Zawose pale vinakuja kila kitu. Although ndio eh?
Wikipedia moja kwa moja. Wikipedia tu wenyewe walishaandika. Kwa hiyo ni kwamba wanasemaga walishamalizaga kuanza. Sisi tushamalizaga kuanza. Nasema tumemaliza kuanza, yani ndio huo msemo. Alafu wenyewe ndio wanaanza. Hawajaani bado hawajamaliza, ingawa wanasema wamemaliza. Kwa hiyo kinachowakosti wao ni hicho kwamba wanashindwa wanaacha kwa sababu wao wanaelezea stori za mtu mwingine na waelezee stori zao. Na huwezi kuelezea, hamna mtu ambaye huwezi kuuza kazi yako kama haina story ya kwako. Kwa hiyo wanachokifanya wao ni kwa sababu wanaiga everything na sio wabunifu na hawapendi kufanya experimenting, na pia hawapendi ku nani tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapopeleka kazi kwenda kwenye world market au kuvuka mpaka nje ya Tanzania, kinachotegemewa ni kwamba watu wanatakiwa wasikie Tanzania huko ndani, kwa sababu hii dunia ni kubwa. Unaona bwana, kuna watu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unapopeleka bidhaa Tanzania, unaposema ni bidhaa Tanzania, una bendera Tanzania au imeandikwa Tanzania, cha kwanza kitakachoanzwa pale kufuatiliwa ni kwamba story. Kwa lazima wasome story ya Tanzania, lazima watasoma muziki gani uliokuwepo humo. Kwa hiyo maudhui sio lazima wapige traditional au hiyo vipi, ila maudhui ambayo atabeba pale na story itakayobeba pale lazima iwe inatoka Tanzania, kwa sababu kila kitu unauza, kinachouza ni kwa sababu ya story. Mtu anasoma kwanza nini ndo ananunua. Kwa hiyo kwa sasa hizo unakuta hizi nyimbo zao hazina story ya Tanzania, hazina maudhui ya Tanzania zaidi ya lugha, na sehemu nyingi wamekopi, wala hazina harmony wala melody zozote ambazo zina Tanzania ndani yake au Afrika ndani yake zaidi. Kwa hiyo ndio maana zinakosa soko, na kwa sababu sio wabunifu na hawatumii muda mwingi kuinvest kwa ajili ya kufikiria namna gani au kuexperiment muziki, na hawapendi kujifunza, na wanahisi kwamba wakishapata tu mainstream wamefika huko pale, wanajiona kwamba hatuwezi kumfuata mtu ambaye tunamjua anajua na anaweza akatusaidia kufika hapa. Hakuna. Na pia vile vile kwa sababu hakuna sera ambayo pia inaweza ina push kuwekea nguvu kubwa kwa ajili ya kusukuma aina yetu ya muziki kupewa nafasi ambayo pia inawasaidia watu wengine kujifunza. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba watu ambao wanaharibu muziki, ambao wanakwenda mtu tu hapa kwenye birthday au whatever, akirudi anaposti vitu ambavyo sivyo na nini, kwa ile ina reflect kwenye jamii yetu vibaya sana, kwa sababu watu wanaamini kwamba that's the best and that's the thing. Kwa hiyo kila mtu anahitaji kuwa kama vile, so they lose it, the identity, wanapoteza maudhui, wanapoteza kila kitu, na inakuja ina reflect vibaya kwenye jamii na inawafanya watu wote wanaamini, na sikuta hata watu wengine ambao wanapiga traditionals kwa sababu zinashindwa kupewa nafasi. Kwa hiyo inajifanya kwamba okay, hiki ndio kitu ambacho wanaamini. Na sasa unakuta kwenye wizara na sehemu nyingine, hao ni watu ambao wanawapa priority, ni watu ambao wanawapa nguvu, ni watu ambao wanawapa madaraka ambayo hayana future ya Tanzania. Sawa, kwa kipindi hiki of course ni vijana wanahitaji kuwa na ajira and such, lakini baada ya kuwa na ajira pia tuangalie kuna mwendelezo gani, what are we creating for the future generation? Kwa sababu kama tunaendelea kuiga tu Nigeria na South Africa, so tunatengeneza future ya South Africa na Nigeria.
Lakini tunatengenezaje future ya Tanzania? Ni kwamba lazima tujaribu kuwashirikisha watu. Najua labda wakati mwingine hawa vijana labda hawajasoma au hawajui hiki kitu, wanahitaji warsha, workshops mbalimbali kwa ajili ya kujifunza mambo. Lakini kama wao watu wa taasisi ambazo fulani au watu wa media ambao wanaamini walete watu wao wakajifunze hivi vitu, wapate hizi warsha. Wasanii wakishapata majina wapendi kujiengage na hivi vitu ambao ni muhimu kujua namna gani ya ukuzaji wa sanaa. Wanachojua ni promotion za online, of course na push, lakini the product. Sababu product ndio inakusimamisha wewe. Kama product ni mbovu, ina maana huwezi kuuza, utasonga, utatudanganya tu of course, but soon will end. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo I'm sure if utaweza kuviapply vitaweza pia vile vile kama serikali pia jaribu kuangalia namna gani tunaweza kupush au kusogeza hivi vitu, kuwapa nguvu wasanii ambao wako kwenye maudhui ya Kitanzania, kwa sababu wakipewa nafasi wakasikika, na imani itaweza kuwasaidia kwa kujifunza watu wengine ambao wako juu ambao wanaiga, watajua kwamba okay, that's fine, this is the music. Sio mpaka labda wazungu waje wachukue kama hii FIFA is a song iliyokuwepo ianze kupigwa ndio iwe hivi, kwa sababu hata ukiangalia mapokeo yenyewe ya FIFA ya nyumbani tofauti na mapokeo ya FIFA yenyewe huko au wazungu. Kwa hiyo you see, so we kill ourselves.
Yeah. Track yetu inatakiwa ingie Grammy pale. Hebu tuambie Watanzania, tuwaombe bwana, waambie wahusika wa recommend iende pale.
Yeah, so katika mwendelezo wa ile uhamiaji imekuja FIFA, na last year nime release collaboration album na jamaa kutoka UK na America ambao pia nimekuwa nikifanya nao kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa uzuri ambao tumetengeneza album ya collaborations ambayo inaitwa Wema. Wema kama ilivyo Kiswahili imeandikwa Wema, na watu wa Academy wameipendekeza iingie kwenye Grammy Music Award ya mwaka huu. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanywa, wao wameshaipendekeza, isipokuwa wanaomba recommendations ambazo zitaweza kutoka kwenye kwetu au kwa wasanii au watu wengine binafsi ambao ni member wa hiyo I mean Grammy. Lazima uwe member Grammy ili uweze kurecommend, au tuwe na taasisi ambazo zenye nguvu au viongozi ambao wanaweza kuandika recommendation, wakatuma recommendation kwa ajili ya kuiombea hii iweze kuingia kwenye hiyo iwe nominated kwenye Grammy. Kwa hiyo wao watu Academy wamepitisha, ila bado wanataka recommendation. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania na niwaombe watu wengine ambao wananisikiliza kwenye ulimwengu wajaribu kuingia kutafuta albamu ambayo inaitwa Wema, na kwa yote ambaye anamjua awe ndani awe nje, naomba ajaribu tumuombe ajaribu ku recommend ili jamaa waweze kuipokea vizuri, au taasisi au rais au viongozi wote wa nchi au mtu yoyote yule aweze kurecommend ili Wema iweze kuingia kwenye Grammy, na itakuwa ni historia kwa mara ya kwanza, kwa sababu ni mlango ambao unaofungua na imani watu wengi watafuata nyuma kama ilivyokuwa FIFA na vitu vingine.
Okay. Bwana anaitwa Msafiri Zawose. Instagram anaitwa Msafiri Zawose, Om Zawose, mcheki hapo. Lakini pia mimi natumia Seba Tanzania makamera bwana anaitwa Director PK. Jamaa anabadilisha sana majina Instagram. Sema sasa hivi. Hebu mcheki hapo. Director PK of course akashirikiana naye vizuri sana, lakini sasa hivi hebu ingia kamcheki Msafiri Zawose, andika Wema, albamu ya Wema for utaenjoy pia, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii wakali sana kutokea Bongo Tanzania. Kitu kikubwa sana kimefanyika FIFA World Cup, tunaangalia mpira, tunasikiza ngoma ya Tanzania, lakini pia kule kwenye Grammy tunategemea bwana ngoma ikirekomendiwa pale angalau mwakani tuzo za Grammy, basi tumuone Mtanzania pia akiwa anashika kwenye tuzo hizo. Endelea kuenjoy muziki na maisha.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.